Upendo wa Aaliyah kwa Mama Dangote ama upendo wa Mama Dangote kwa Aaliyah unazidi kuongezeka, na Aaliyah ameshupaza shingo kabisa kutokusikia la kuambiwa wala kuliona, kwa sababu mashabiki wengi sana wamekuwa wakimpiga vita, kumwambia kwamba anajipendekeza, aache kujipendekeza, watu wanampenda Zuchu. Unajua awali wengi sana walikuwa wanampenda Aaliyah, lakini kadri siku inavyozidi kwenda wanajikuta wanampenda Zuchu kwa sababu ule ukaribu na vile ambavyo wanapendezana akiwa Zuchu na Diamond Platnumz ni kitu ambacho wengi sana wanasema hapa Zuchu ndiye anayestahili, kwa sababu hata Diamond mwenyewe anaonyesha kumpenda zaidi Zuchu kuliko Aaliyah, jambo ambalo watu wengi sana limefanya wafikirie kwamba Aaliyah ni mtu ambaye anajipendekeza tu kwa Diamond Platnumz, anajipendekeza tu kwa familia, kwa sababu anajua kabisa ili mimi niweze kumteka Mama Dangote ama kuweza kuwa karibu na Diamond, basi kikubwa nimfurahishe Mama Dangote ama kuwa karibu na Mama Dangote, hapo ndo nitakuwa nimemaliza kila kitu. Na ni kweli sasa hivi ni wapo kama ndugu, na nikakuletea habari nikakwambia hapa namna ambavyo watu wanauliza, wanasema jamani, kwani Zuchu hana kwao, hana ndugu, hana pa kukaa? Mbona anaonekana kama anapika na kupakua, analala hapo hapo na kuamka kwa Mama Dangote? Sasa ni urafiki gani huo? Hata kama mimi niwe na rafiki yangu ndio kila siku rafiki yangu awe anakaa kwetu katika sherehe yoyote ile, event ya kifamilia, basi naye mstari wa mbele, picha za familia, event za kifamilia, na yeye basi anakuwepo. Hapana, hilo ni jambo ambalo watu wakasema hapana, huenda huyu ametolewa mahali kabisa. Yaani Diamond tayari ameshaposa hapa, yuko tu na Zuchu kwa sababu anapenda lakini ameweka pesa wale wote ambao ili Mama Dangote kuna kipindi Aaliyah aliposti kitendo cha ajabu pia kimekuwa sasa.
في الحشر شافي علا محمد منجي الخلائق من جهنم. في الحشر شافي علا محمد منجي الخلائق من جهنم.
Ni kwa nini niseme kwamba tunaamini kuwa ni kweli Diamond ameweza kuoa? Unajua toka Aaliyah ameonekana anafanya hivyo vitu kwa Mama Dangote, afu Mama Dangote ajali.
ميلاد السيد
Kama kipindi cha kati hapa Aaliyah alikuwa anajipendekeza, lakini Mama Dangote kidogo alinyamaza. Tukaona kama Mama Dangote tayari ameshahamisha mapenzi kwa Zuchu na sio kwa Aaliyah, kwa sababu siku ile alimposti Zuchu kwenye ule wimbo, kwenye zile nyimbo mbili ambazo alizitoa Jara pamoja na Fire, tukasema la, kumbe Mama Dangote wa watu hana chuki na Zuchu, licha ya kwamba mtoto wake Esma Platnumz ndiye ambaye ana chuki, wameblokiana huko ama wame unfollowiana na Zuchu, wamekorofishana, lakini Mama Dangote bado anaonyesha ule msimamo kama mzazi kwamba yeye anampenda Zuchu na sio Aaliyah, yani hayuko upande wako. Lakini Mama Dangote naye anazidi kutuchanganya kwa sababu anaonyesha ukaribu pia na hapa na Aaliyah, na Aaliyah naye kwa kitendo kimekuwa kinampa kichwa zaidi. Unajua bado Mama Dangote bado mzazi, lakini anaonyesha upendo kwa Aaliyah, anaonyesha upendo kwa Zuchu, jambo ambalo watu tunashindwa kulielewa. Of course hawezi akamchukia Zuchu kwa sababu unapomchukia Zuchu, mama yule anapomchukia Zuchu na Zuchu akijua kwamba amechukiwa na Mama Dangote, automatically hata roho tena ama munkali ya kufanya kazi kwa juhudi inakuwa inapungua. Na wale wanampush Zuchu ili mradi aweze kuendelea kufanya kazi, kwa sababu the more anavyo work hard Zuchu, pesa pia zinavyoingia kwenye kampuni. Sasa kwa upande huu hapa wa Mama Dangote ameweza tena kumfurahisha Aaliyah. Sijawahi kushuhudia zawadi kutoka kwa Mama Dangote kwenda kwa Aaliyah, ila tumeweza kushuhudia mara nyingi sana Mama Dangote akimpatia Zuchu zawadi. Yes, jambo ambalo kuna kipindi watu walifurahia wakasema ma kweli Zuchu amepata mkwe na damu zimeendana.
في الحشر شافي علا محمد منجي الخلائق من جهنم.
Lakini hapa leo Aaliyah, yeye Zuchu hiyo keki ya chocolate kabisa
في الحشر شافي علا محمد منجي الخلائق من جهنم.
Mama Dangote leo hii Aaliyah anachukua pochi kutoka kwa Mama Dangote akiwa ametoka Aaliyah. Mama Dangote anamwambia Aaliyah, swali linakuja hapo, ina maana wote wa familia hiyo Mama Dangote amewapa zawadi ama ni Aaliyah tu?
ميلاد السيد
Na kwa nini ampe zawadi? Hapo ndipo watu sasa wanaanza kujiuliza, ama ndio ukwe tena umekolea kolea. Nakumbuka kuna siku Mama Dangote alimpatia perfume spray pamoja na bra. Yes, huyu Zuchu, na Zuchu akasema thank you Mama Dangote. Leo hii ni zamu ya Aaliyah. Jamani, Diamond asije akawa wake wawili kweli? Kwa sababu kwa Waislamu inawezekana, unajua. Yes, mwisho wake wanne, kwa anaweza akawaingiza wote hawa ndani, yani Zuchu pamoja na Aaliyah, kutokana na haya ambayo tunazidi kuyashuhudia. Maana mama huyu amekuwa na mapendo, kuna upendo kwa wote wawili bila kubagua. Kitendo cha yeye kumpatia zawadi Aaliyah, amempa zawadi ya pochi pamoja na hizi slippers. Yani Aaliyah amepokea hizo zawadi kutoka kwa Mama Dangote na akaandika asante kipenzi changu Mama Dangote. Hapa naiona hii pochi Na hizi ndala fulani hivi za kishua. Kwa Aaliyah ameweza kupewa zawadi hizo na Mama Dangote. Kipi ambacho kimemsukuma Mama Dangote aweze kumpa Aaliyah zawadi? Ni upendo, kwa sababu Aaliyah ameweza kujiweka kwenye hii familia kuwa kama mmoja wa wanafamilia. Unafahamu, amekuwa na urafiki na Esma, urafiki uliopitiliza kama ndugu, jambo ambalo ndo limezidi kuwapa watu wasiwasi na kusema kwamba huyu kuna namna, haiwezekani jambo hili liweze kutendeka. Na kama basi ni marafiki tu na Esma, hakuna kitu cha kwamba yani huyu Esma anajipendekeza huku, I mean huyu Aaliyah tuseme anajipendekeza kwa Aaliyah,
في الحشر شافي علا محمد منجي الخلائق من جهنم.
Esma kwa Zuchu. Kama ni urafiki ambao wale watu Mama Dangote aweze kwenda Aaliyah Zuchu anatufahamu, anatupenda tayari ameshakuwa Zuchu
في الحشر شافي علا محمد منجي الخلائق من جهنم.
pengine yani vitu vingi sana vinaweza kuhitajika, lakini Mama Dangote sasa ni mtu ambaye hataki kutupa ule upendo wa sisi kufikiria ama kuamini kitu kimoja, kwa sababu amekuwa na upendo kwa wote wawili.
ميلاد السيدنا
Juzi Zuchu alimzungumzia na kusema kwamba Zuchu ameniwishi, ameniambia yupo South Africa na akaniuliza nikuletee zawadi gani. Baadaye tukamwona Zuchu alivyorejea kutoka South Africa akamletea mazawadi kama yote Mama Dangote. Bana alimletea mazawadi, Mama Dangote akamshukuru Zuchu. Tukamwona Aaliyah na yeye Mama Dangote akaposti zawadi amezipokea kutoka kwa Aaliyah. Leo hii Mama Dangote ametoa zawadi kumpa Aaliyah. Pengine ni shukrani, kwa sababu kuna wengine wanakuwa na moyo wa shukrani. Ukinifanyia jambo langu kwa moyo, basi na mimi in return give back. Yaani unajua nami pia nitarudisha shukrani. Kwa ndo kitu ambacho anakifanya Mama Dangote hiki kwenda kwa Aaliyah ni namna ambavyo upendo unazidi. Mwenyewe Aaliyah siku ile aliandika anything just to make mama happy, can you imagine? Yani kwamba chochote kile kwa mama yangu ili mradi tu aweze kupata furaha ama niweze kumkeep mama yangu happy. Kwa hiyo upendo anaoonyesha ni azifu ni mama yake mzazi kabisa. Ndio maana watu wanakuwa na wasiwasi, wanasema jamani, huyu Aaliyah hana kwao, hana ndugu, mbona kama ameganda? Yaani sherehe zote hii yuko hapo. Hatuwezi kujua jamani, labda kuna jambo ambalo lipo humo ndani na tutaweza kulijua baadaye kabisa, kwa sababu kama kusingekuwa, kwa sababu Diamond is, kwa sababu kama issue isingekuwa Diamond Platnumz, sidhani kama kungekuwa na chuki kati ya Aaliyah na Zuchu. Sidhani kama kungekuwa na chuki kati ya Esma na Zuchu, kama Aaliyah
في الحشر شافي علا محمد منجي الخلائق من جهنم.
ama yule ambaye
في الحشر شافي علا محمد منجي الخلائق من جهنم.
issue Diamond, itakuwa issue Diamond Dangote si kwamba na Zuchu amekuwa haonyeshi ile tabia mbaya kwamba mama si unajifanya upo upande wa Aaliyah ama unajifanya uko kote kote.
ميلاد السيدنا
Unajua kuna wengine wanakuwa na wivu? Yaani kwamba unajua kabisa kwamba mimi ndiye mtu halali wa mtoto wako, ama na unajua kabisa yule ambaye mwingine anajipendekeza, unajua kabisa mimi sielewani naye, halafu wewe mama mkwe unachangamana naye. Ni kitu ambacho Zuchu pengine angechukua maamuzi magumu ya kumchukia hata mama mkwe, lakini Zuchu ni binti mwenye stara, amelelewa kwenye maadili, amelelewa kwenye malezi yenye busara, kwa anaona kabisa kwamba ugomvi kama ni wetu, basi mama tusiuhusishe, anaendelea kushow love kwa mama, na pengine ndio kitu ambacho Diamond Platnumz anampendea Zuchu, kwa sababu si mtu wa ugomvi ugomvi, si mtu wa shari shari, yani ana focus kwenye kazi zaidi kuliko mambo ya uswahili. Hebu achilia comment yako hapo niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph niko.
Gari lake kaka kibendera lini? Hichi kibendera hiki. Wacha kanicheza. Nasema huku kuna ugeni mkubwa. Kumbe ugeni mkubwa kweli bwana.
Bwana, nimeambiwa kwamba unakuja.
Ah, yeah.
Ehe.
Nimechelewa.
Kwa sababu alichoniambia mama milioni 20 ile umekabidhiwa wewe.
Nilikuwa nawasubiri ndugu zangu. Wanaonichelewesha.
Umenielewa? Mama alichoniambia milioni 20 umekabidhiwa wewe. Kwa hiyo bwana msubiri anakuja.
Mie? Karibu bwana.
Bwana asante, nashukuru sana bwana.
Karibu sana.
Nikaona bwana nimuibukie tu hafla bi mkubwa huyo. Nije kumsalimia.
Amekusurprise? Kweli?
Haki ya Mungu mtume.
Oh, jamani. Na wewe umemsurprise?
Nasikia tu kuna mgeni.
في الحشر شافي علا محمد منجي الخلائق من جهنم. في الحشر شافي علا محمد منجي الخلائق من جهنم.